Well, karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako, sehemu pekee ya kujipatia habari kadha wa kadha kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vimejiri huko mtandaoni, zaidi tukiangazia wale wasanii, mambo ambayo wanakuwa wameyafanya, wale wenye majina yao. Na right now niko na Ali Kiba pamoja na Bi Amina. Guess what? Bana, najua ukisikia tu hizi familia unatamani tu kusikia habari njema, kwa sababu ni moja ya familia ama ni moja ya couple ama moja ya ndoa ambayo inawapa watu wengi sana stress, hasa pale wanaposikia kwamba Ali Kiba amekorofishana na Amina, na moja kwa moja watu wengi huwa wanapelekea mawazo kwamba Ali Kiba ndiye sababu, yani Amina from nowhere tu aweze akaondoka kwa Ali Kiba bila ya kuchokozwa na Ali Kiba. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye hii familia, japo wenyewe wamekuwa wakistay low key, lakini issue kubwa ambayo imenileta hapa ni kuhusiana na jambo ambalo limetokea nyumbani kwa Ali Kiba. Hivi Ali Kiba anaishi kule Tabata, kule ndo kuna nyumba yao ya familia hapo mahali kule ambapo hata Bi Amina alivyoolewa alifikia kule pia, na hata kuna story fulani hivi kipindi kile zilizukazuka kwamba Amina bana amegoma kukaa pale, hajapenda mazingira ya pale na kadhalika. Sasa kuna video ambayo imeonekana. Of course Ali Kiba aliingia live kupitia kwenye Insta story yake, na hiyo live kulikuwa na mashindano pale nyumbani kwake. Unajua Ali Kiba nyumbani kwao anaishi familia, humo ndani kuna wadogo zake, yani extended family. Nikisema extended family means unaelewa maana kwamba kuna wajomba humo, kuna mashangazi, kuna mama, kuna wadogo bana, kuna maanko, kuna kina nani, yani wote wote. Ni nyumba ambayo kweli kabisa haina utulivu. Nyumba yote ile ikiwa na watu wengi, utulivu lazima tu yani utoweke ama usiwepo. Kwa kuwa yule mtu ambaye anapenda utulivu ama mtu mpole ambaye hataki kelele, hakika nyumba hiyo lazima itamshinda. Sasa nyumbani kwa Ali Kiba kupo hivyo, huku namkuta mama, huku namkuta nani. Kwa hiyo hapo nyumbani pia ndiko walipokuwa na mashindano ya kula chipsi zege, chipsi yai sahani 10 10, plate 10 10, walikuwa na mashindano, akaingia live, watu wakasema yeye Ali Kiba jamani, kweli ukienda uzee sana mwisho unarudi utotoni. Watu wengi sana wameliona ni kama ni jambo la ajabu. Of course ni ule muda ambao tayari wameshafuturu ndo wakafanya hako kamchezo. Ni vizuri kufurahi na familia siku moja moja, sio mtu ndo una maisha ya ustaa basi usiwe na maisha ya kawaida. Unajua sometimes nyumbani tu hatuonyeshi tunaishije, lakini ustani kwenye mitandao tu, nyumbani ni kawaida. Sio kwamba sili maharage, sio kwamba sikai kwenye mkeka, sio kwamba hivyo yani. Kwa maisha mengine ni lazima yaendelee. Sasa hiyo jambo limewafanya watu wengi sana wajiulize na wengine kupata majibu, kumbe ndio maana Amina alishindwa kuishi Dar ama alishindwa kuishi na Ali Kiba huku Tanzania, akaamua kujichimbia zake huko Mombasa. Kama unataka bwana njoo, lakini hata kama mimi nikija nitakaa siku chache then nitaondoka kwa sababu ya mazingira ya nyumbani kwako mimi hayanifurahishi. Unafahamu kuna kipindi kile Amina alivyokuwa ameolewa ni mwanamwali mpya mpya, baadaye tukasikia hayupo, bana ameenda Mombasa. Watu wakasema mbona ni muda mfupi sana Amina ameondoka. Watu wakaanza kusema Amina amekoroshana na mume wake kwa sababu nyumbani pale yeye hana uhuru, yani hata ile kutoka tu na taulo kuingia bafuni ni mtihani, kwa sababu kuna mama mkwe hapo, kuna kina Abdu Kiba, ukigeuka huku na watoto wa Ali Kiba, ukifanya hiki yani ni mambo ambayo yani unakuwa mwanamke hauna uhuru, yani amepelekwa nyumbani kwenye familia kiasi cha kwamba Amina aliyashindwa kabisa yale maisha. Kwa sasa hivi pia kuna watu ambao wamelizungumzia hilo jambo, na ni kweli ni familia kubwa, na hao wote ambao wako hapo kwa Ali Kiba, yani kuna washikaji, kuna ndugu, kuna nini, kwa wanaishi kama familia, jambo ambalo watu wengi sana walimwambia Ali Kiba basi jaribu kumtafutia mke wako sehemu nyingine, sio unampeleka hapo hapo. Lakini nafikiri Ali Kiba kuna nyumba nyingine ambayo alikuwa nayo kwa ajili ya na mke wake, ile ya nyumbani kwao kule aliiacha. Najua ilifikia wapi, lakini kitendo cha Amina kuwa kule na ndio ndicho kitu ambacho kimekuja kuzungumzwa pia hata mara tu baada ya kuonekana hii video na kuonekana mazingira ya nyumbani kwa Ali Kiba. Ni video ambayo imeonyesha huko nyumbani mama Ali Kiba unamuona pale, kuna ndugu wengine wa karibu na hao washikaji zake Ali Kiba ambao amekuwa nao akicheza huo mchezo ama akiwa kwenye mashindano ya kushindana kula chips mayai plate 10 10. Sijajua alipeana muda gani na zawadi ni nini, lakini ndio video ambayo ilikuwa ipo hapo inaendelea. Huyu hapa alikuja akacomment. Kuna watu walichukua iko kipande cha live wakakipost wakakitembeza huko kwenye pages, kama unavyojua wataalamu wa mambo, akaweka kikao. Huyu akaja akacomment akasema ndio mwana mwanamke alikimbia, yaani nyumba hiyo hiyo studio, Mara wana, mara washikaji, ma underground, mama mkwe humo humo. Kwa anasema kwamba ndo maana Amina aliweza kukimbia. Wengi wanasema kwamba Amina yupo kule anaishi Mombasa kwa sababu kule anafanya kazi, ameajiriwa kule. Kwa hiyo kivyovyote vile asingeweza kuishi huku Tanzania hata kama ameolewa. Kwa ameelewana hivyo na mume wake, lakini wengine wanasema sababu kubwa ni hii hapa. Sasa kama nyumbani hakuna utulivu kule, Amina kama unavyojua ni mtu ambaye, afu ukiwa mke unajua kuna some respect ambayo inatakiwa iwepo, unatakiwa uwe na mji wako. Kama wanakuja wanakuja na kusalimia hivyo, lakini unakaa sehemu ambayo ukigeuka huku huku shemeji, ukigeuka huku huku nani, afu sio kwamba wanakuja na kuondoka, ni kwamba wapo tu unaishi nao siku zote. Hata kama wewe mke tena kupika chakula hapo, maana sio kwamba mama mkwe ataingia jikoni, wewe tena hapo jiko litakuhusu, kila kitu kitakuhusu na kadhalika. Kwa hiyo Bi Amina alikimbia vitu kama hivyo, na hata leo hii watu kuja kuona mazingira hapo nyumbani wanasema kweli ana haki yule mwanamke kukimbia kwa sababu ya hayo mazingira. Wengine huko kaendelea kucomment kutokana na hiyo video, anasema ukiwa mzee sana unarudi utotoni. Yaani amaanisha kwamba Ali Kiba ameshaenda uzeeni, sasa hivi anarudi utotoni kutokana na mchezo ambao anauchi. Jamani, sasa kwani ku refresh mind ni kosa, ni dhambi? Huyo anasema ndio maana Amina anakimbiaga. Anasema ndio maana Amina anakimbiaga kwa sababu anaona kama kuna utoto mwingi, makelele mengi, mtu hata ukitaka kufanya kazi zako za ofisini yani haufanyi kwa raha. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo yani unaona kabisa haviko sawa. Hapa akacomment akasema yes, ndio maana Amina anakimbiaga na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyu alicomment hapa akasema hawa ndio wanaoharibugi ndoa za watu. Yani hao watu waliopo humo ndani ambao wapo kwa wingi ndo wanaoharibu ndoa za watu. Mke hawezi akafurahishwa na hivyo vitu. Afu wote hao ni washikaji wa mume, washikaji wa nani, washikaji wa Ali Kiba. Just imagine kama kwa mfano ingekuwa ni kwetu sisi, unaleta nyumbani kwako mashoga zako, wanakuja hapo wanashinda 24 hours and 7 day. Mume akija mpaka anajikwaa, jamani, anaona aibu kupita. Lazima tu mume ataongea na kusema bana, hebu punguza basi, au kutana nao mida ambayo mimi sijarudi ama nini, lakini sio afya. Mwanaume lazima tu useme kwa maana kwamba mbona sasa mashoga wanazidi kila siku, inakuwa sio sawa. Na hata kwetu sisi pia unavyokuwa hivyo, yani kwamba unajua mtu ndio unatakiwa utulie, uwe na nyumbani kwako, sawa, ndugu hapo tutatembeleana. Lakini hivyo kwa watu wengi sana wameitafsiri kwamba hiki kitu sio kizuri, ndio maana pengine Amina amekimbia. Ndio maana Amina hataki kukaa Bongo kwa sababu nyumbani kwenye ndo hapo. Alafu wao ndo wanaharibu ndoa za watu, ama ndo wanaharibu ndoa ya Amina na Ali Kiba. Ali Kiba mwenyewe amesharidhia hayo maisha, kwao ni familia, hivyo ni furaha, inapendeza kukaa familia, lakini jamani na mke. Anyway, achilia comment yako niambie hili jambo kwako limekaaje kaaje. Je, wewe unaweza kuishi kwenye nyumba kama hiyo alafu umeolewa, yani unaishi mume wako ndo amekuweka hapo, kuna mkwe, kuna mashemeji, kuna mawifi, kuna nani na kina nani hivyo, yani kwako wewe unaweza ama ni kama ni kweli Ali Kiba, Amina alikimbia hayo mazingira, je, ana kila sababu ya kukimbia? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kushare. Mary Joseph nikutakia.